Yeah, hivi ni kwamba yeye Harmonize ndio ameshindikana ama wasanii tu wenyewe wa Bongo wameshindwa kupita level ambazo yeye anapita? Eh bwana, huu sio utani, ni moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho Harmonize anazidi kukifanya na kuthibitisha ule ukubwa na ubora aliokuwa nao mara baada ya kuingia katika zile top 10, yani top album ambazo zimesikilizwa zaidi mwezi Septemba, kwa maana ya mwezi wa 9. Charts mbalimbali zimeweza kutoa udhibitisho huo mara baada ya kuingiza album mbili ambazo zimesikilizwa zaidi katika mtandao wa Boomplay, moja kati ya platform ambazo zinatumika katika kuuza kazi na kustream kazi za wasanii, na album hizo mbili za Harmonize zimeweza kusikilizwa zaidi ndani ya mwezi wa 9 na imekuwa top 10 albums on Boomplay Tanzania Septemba 2023, ambapo namba 1 ni albamu yake mwenyewe ya Made for Us ambayo pia alitoa hivi karibuni, moja kati ya album kali sana, ambapo nafasi ya pili pia ikishikiwa na Mbosso. Albamu ya Kani namba 3 inakamatwa na Barnaba, Neruga, Harmonize pia tena High School imekamata nafasi ya 5. Moja kati ya kitu kikubwa sana katika zile top 10, alafu unakamata nafasi mbili, nafasi ya 5 na nafasi ya kwanza, yani Made for Us, lakini pia High School, moja kati ya albums ambazo Harmonize amezifanya kwa ubora kabisa na moja kati ya kazi ambazo Harmonize amezidi kuzifanya kwa ubora na kuonesha na kudhihirisha kwamba yeye ni bora, kama vile ambavyo mwenyewe amekuwa akizungumza kwamba hawaniwezi, kwamba kweli bwana hawamuwezi mchizi, kutokana na anathibitisha hilo kwa numbers na kwa evidence kama hivyo ambavyo umeona hizo top 10 albums ambazo zimetoka ambapo zina stream nyingi zaidi katika mtandao wa Boomplay. Maoni yako ni yapi mara baada ya kuona hili na kuona anavyozidi kuvunja rekodi na kuzidi kuwaburuza wasanii wa Bongo, na anawaburuza kwa facts kabisa, yani anakuja na hizo evidence zake ambazo zimenyooka. Drop your comment kwenye comment section kisha uniambie nini ama ni yapi mawazo yako kuhusiana na hiki ambacho Harmonize ameweza kutushangaza. Na ametuambia bwana anakuja na mikwaju mingine Abakaliki mjini, moto ni moto wenyewe wanakuambia. Drop your comment kwenye comment section, lakini pia kwa wewe bado hujasubscribe, wakati wako ni sasa. Bonyeza hayo maandishi ambayo yameandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu zote kutoka ndani na nje ya Bongo. Bwana, tukutane tena muda na wakati mwingine.